Moja ya posti ambayo inazungumziwa sana we mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ambayo na mimi nimependa nikusogezee, ni video ya mrembo na kipenzi cha Alikiba Niffer. Unaambiwa Alikiba hapa kafa kaoza kwa mrembo huyu. Lakini Niffer bana ameposti moja ya video ambayo anasema kwamba ili aweze kukuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram au aposti biashara yako kwenye ukurasa wake wa Instagram inatakiwa umlipe shilingi milioni 2 kwa posti moja. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana baada ya Niffer kutangaza bei hiyo kwa wateja ambao wanataka kupostiwa kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Niffer anasema ili ya kuposti kwenye peji yake utamlipa shilingi milioni 2 kwa posti moja, na ukilipa milioni 2 ana uhakika utapata milioni 8 kwa sababu ana uhakika na kitu anachokifanya. Niffer anakwambia ukimlipa milioni 2, yani kama ni mauzo yako yataenda mpaka milioni 8 kwa sababu ana uhakika na kitu ambacho anakifanya. Hii ni fursa kwa wafanyabiashara. Hiyo ndio bei ya kutangaza biashara yako kwa Niffer kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inabidi uende na mpunga mrefu sana huu, milioni 2 za Kitanzania. Sasa Niffer baada ya kuposti moja ya video ambayo na mimi nataka nikusogezee, maoni yamekuwa ni mengi kinoma noma, kila mmoja amekuja akazungumzia issue hii. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Mimi kumposti mtu kwenye page yangu it costs money, bro. It costs money kwa sababu waga nina uhakika na kitu ninachokifanya. Yani I'm sure nikikuweka kwenye page yangu, if you paid me 2 million, you're going to get 8 million. I'm sure about that. As long as biashara yako ni genuine.
Nafikiri umemsikiliza Niffer na kumtazama Niffer alichokizungumza mrembo huyu, mrembo wa Alikiba, King Kiba. Chuma yake hii, pisi yake hii inakwambia ili iweze kukuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram inabidi uandae kiasi cha shilingi milioni 2 kwa posti moja. Kwa hiyo ukiwa na posti au matangazo 4 au 6, kwa hiyo milioni 2 mara 6, kwa hiyo inabidi uandae milioni 12. Lakini kama ni 4 inabidi uandae milioni 8. Lakini kama una posti tangazo moja inapaswa uandae milioni 2 kwa hilo tangazo lako moja. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, kama huyu hapa akasema kwamba mnazi mmoja za kichwa kula za kichwa mnazi mmoja. Watu hawaamini kile ambacho Niffer amekizungumza. Lakini huyu akaja akasema kwamba shida wanakuwa na mashauzi zeni, wakiumwa wanatuambia tuwachangie mbwa hawa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba sema huyu dada anajikuta sana jamani, sijui ni nani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni post nikipata hiyo milioni 8 nakupa hiyo milioni 2 yako. Do. Mtihani huu hapa sasa Niffer na wewe umepewa. Unaambiwa huyu mdau anakwambia umposti, akipata hiyo milioni 8 anakata milioni 2 yako anakupa, anabakiwa na milioni 6. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema ni kafa jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Danifa, bwana yako awe Chief Golden na kitu mtafika mbali sana. Kaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu akaja akasema kwamba ehe, Mungu nimelia, ndugu zangu wameninyamazisha hadi wameniacha. Akaweka emoji za kulia. Dada yangu Niffer ni posti leo ninunue gari basi. Dada Niffer ni posti, ni posti ili niweze kununua gari. Lakini huyu akaja akasema kwamba unaumwa mapua wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba ana jamba kiaya huyu. Lakini huyu akasema kawaida ya Wahaya wala sishangai hicho. Lakini huyu akaja akasema kwamba na ukifikisha followers milioni 5 si utatuua jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema mentally rest, huyu ni chizi kabisa. Lakini huyu akasema kwamba ingekuwa ni hivyo tungekuwa matajiri kuliko wewe, maana tushapostiwa na mastaa wanaojulikana mpaka Sumbawanga ndani ndani huko, lakini wapi? Unaambiwa ingekuwa ni hivyo basi wangekuwa ni matajiri kinoma noma, maana wameshapostiwa na mastaa mpaka ambao wanajulikana huko Sumbawanga ndani ndani ambako wewe hawakufahamu.
Lakini huyu akaja akasema huyu demu anajiachia sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe maisha ni rahisi hivi na hamsemi maana nikipostiwa mara 5 nina milioni 40, nikitoa milioni 10 Niffar anabakiza milioni, nikimpa milioni 10 Niffar nabakiza milioni 30 nanunua Harrier. Akaweka emoji za kucheka. Wiki moja tena siku 5 tu, uhakika jamani. Unaambiwa maisha yamekuwa mepesi hivi jamani, alafu amsemi kwa sababu akipostiwa mara 8 we acha kabisa, anakuwa na milioni zake 40 hapo, anampa Niffar milioni 10 kisha ananunua zake Harrier. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu dem is long as, matokeo yake ataendelea kukubaliana tu na sisi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lile gari ulilopewa bila kadi baadaye ukanyang'anywa, unatembea na boda bila gari vipi? Ulikosa mtu wa kuposti angalau ununue gari la jasho yako. Lakini huyu akaja akasema kwamba utachagua akuposti au ukanunue bodaboda. Chagua akuposti au ununue bodaboda. Lakini huyu akasema wahaya bana. Lakini huyu akasema kwamba huyu dada ni zaidi ya Wasafi FM kumbe. Huyu dada ni zaidi ya Wasafi FM. Huyu dada ana kitu na atafika mbali mbali kinoma noma. Lakini huyu akasema kwamba biashara yako ni nini vile? Lakini huyu hapa akasema Niffar, umetokomesha dada yetu. Mwaka huu umeamua dada. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.